Kampuni ya ndoa ni katika mashirika ambayo kwanza hayana pahala pa kusomea. Pahala pake ni Qur'ani tu ambayo imewekwa nyuma ya mgongo, ambayo ingeweza kunisaidia mimi nikakaa ndani ya shirika hili la ndoa vizuri. Sisomi Qur'ani, sihudhurii mawaidha, sikai kwenye mihadhara. Kwa hiyo ninalipeleka shirika kulingana na matakwa yangu nilionayo. Sasa ndoa zetu nyingi, ndugu zangu, sasa hivi kwa tafiti tulizonazo, ndoa zimeingiwa na khiana. Ule muda wa mwanandoa kuwa yuko safarini, ni mwenyeji wa Mwanza anakwenda Dar es Salaam, yuko kwenye gari, akaulizwa na mtu, hali yako nzuri, umeolewa? Wachache wanasema nina mume, na wanamume ndivyo hivyo. Nilikuwa na mke huko nyuma, lakini tukakorofishana katika mambo, basi nikaamua nimwache, mimi nipo tu bibie, nafasi iko wazi. Tujifunze kuto kufanya khiana ndani ya ndoa. Ushirika wa wewe na mke, cha kwanza ni kuepuka khiana ya aina yoyote. Ndiyo maana unaona katika ndoa zetu kukiwa kuna khiana, lazima anayefanya khiana agundulike. Kwa nini Allah sikufedheheshe ukagundulika kwa wewe unafanya hivi ndani ya ndoa? Lazima utagundulika. Ili ndoa zetu zidumu, kwanza tumuogope Mungu na tujue kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja atamuuliza. Na ndugu zangu, akhera si mbali. Ukifumba macho umefika. Na swala la kufumba macho halizingatii ugonjwa wala ni mara moja umefika akhera. Utakwenda kusema nini? Ulikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya ambayo Mungu anayapenda na kuweza kuacha ambayo Mungu hayataki. Na tuwaonee huruma wenzetu. Leo kuna maradhi, ukimwi bado upo. Tusione vidonge vya kupoza makali ya ukimwi. Ukimwi bado upo na hauna dawa na unaendelea kuteketeza watu. Utakwenda kushtakiwa mbele ya Allah, wewe umeua kwa sababu ya ujinga na upumbavu. Na uchi haushibi. Wewe endekeza zinaa uone kama uchi utakwambia imetosha, haushibi. Utakwenda kuchomwa. Ardhi haitoshiba kula miili ya watu. Hakuna siku tutakwenda kuzika tukute ardhi imevimba hivi iseme mmeshazika sana. Hakuna, haishibi. Kujenga ni kugumu sana, kunataka ramani. Na ndiyo ndoa, yale yamo ndani ya ndoa ya kuyashika ndoa sivunjiki ni mambo muhimu sana. Si mambo ya kuamua tu kwa wanawake wako wengi basi nitaoa mwingine, wanaume wako wengi mimi nitaolewa tu. Fikiria sana. Ndio maana unaona swala la kufika mpaka pahala mtu aandike talaka apate muda wa kujiuliza, sio unashiba tu, ndio hivyo basi nimesha kwa talaka mbili, umemwacha hivyo. Sasa ili ndoa zetu zidumu, cha kwanza tujilazimishe kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa maana ya ucha Mungu. Alafu cha pili, ndugu zangu, tukubaliane sisi sote kuwa hakuna ibada utakayoiendea inakosa subira. Mwaka mzima unamlingania mwenzie katika jambo ambalo bado analiona gumu. Muonee huruma huyu, anaweza kuwa amekulia katika mazingira ambayo sasa unampa mazingira mapya, damu yake ndio iko hivyo. Lazima muonee huruma huyu. Faidhuhunna, mpe mawaidha, wapeni mawaidha, mwite ndani, mkae chini, mzungumze tatizo ni nini, nieleze tatizo ni nini. Ndio tunasema wanandoa lazima ufunguke, acha kukaa na hasira, funguka mwenzio linalokukwaza ili hili shirika lisibomoke. Ni katika mashirika ambayo duniani ni magumu kuendesha ni ndoa, ushirikiano wa watu wawili.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.